Mzozo wa Israel na Palestina sio mgeni na umekuwa ukijirudia mara kwa mara katika miaka kadhaa iliyopita. Kumekuwa na maswali ya mbona nchi nyingi za Kiarabu hazijakuwa na ukakamavu wa kuingilia kati ili kuwatetea Wapalestina. Katika nchi za Kiarabu ni Uturuki pekee ndio ambayo angalau imeonekana ikiwa mbele kulaani vitendo vya Israel na jinsi inavyoshughulikia mzozo unaoendelea. Sasa ili kufahamu kwa nini nchi jirani za Kiarabu zimekuwa kimya kuhusu mzozo huo, lazima kwanza uelewe historia ya kilichofanyika kati ya Juni tarehe 5 na 10 mwaka wa 1967, siku zenye umaarufu zaidi kwa jina la Vita ya Siku Sita. Niliyeperuzi na kukuletea simulizi hii ya Vita ya Siku Sita kati ya mataifa kadhaa ya Kiarabu dhidi ya Israel, naitwa Omar Zongo. Mapema siku ya Jumamosi ya tarehe 15 mwezi wa 5, mataifa ya Misri, Jordan, Iraq pamoja na Syria waliunganisha kikosi cha jeshi la watu 465,000, vifaru vikiwa 28,000 pamoja na ndege 800. Vyote hivyo walishaviweka mpakani mwa Israel kwa ajili ya dhamira moja tu ya kulifuta kabisa taifa la Israel kwenye ramani. Na haya yalijiri wakati vikosi vya Umoja wa Mataifa vikiwa katika maeneo hayo kwa miaka 11 mfululizo kusimamia amani ya eneo hilo. Gamal Abdel Nasser, aliyekuwa rais wa Misri enzi hizo, aliamuru vikosi hivyo vya Umoja wa Mataifa viondoke mara moja katika maeneo hayo, jambo ambalo alikuja kulijutia baadaye. Nitakuelezea huko mbele ni kwa nini. Tarehe iliyokuwa imepangwa kuifuta Israel kwenye ramani ya dunia ni Juni 5 mwaka 1967. Mataifa hayo ya Kiarabu dhidi ya Israel yalikuwa yamedhamiria kuandika historia hiyo, lakini matokeo yake dhamira yao hiyo iliwagharimu pakubwa sana. Na mpaka vita hii inaisha, mataifa hayo yote yalikuwa yamepigwa vibaya na Israel. Jambo ambalo unaweza kujiuliza, iliwezekana vipi taifa moja lililokuwa linashambuliwa na mataifa zaidi ya manne liibuke na ushindi mzito tena wa kudhibiti hata miji na maeneo muhimu ya mataifa hayo, ikiwemo mji wa Jerusalem. Huenda kujiamini kuwa wanaweza kushinda vita hiyo ndio ilikuwa sababu ya nchi hizo za Kiarabu kubweteka na kutokuwa na tahadhari kubwa na ya kutosha. Ni kama vile walichukulia kawaida sana Israel na hawakutegemea kabisa kuwa wangeanza kushambuliwa wao tena katika maeneo yao muhimu. Siku hiyo iliyokuwa imepangwa ya kuifuta Israel kwenye uso wa dunia ilipowadia, ilikuwa ni siku ya Jumatatu, Juni 10 mwaka 1967. Waziri Mkuu wa Israel enzi hizo, Levi Eshkol, alizichanga vema karata zake na kuamuru mapema mashambulizi yaanze kabla ya wao kuanza kushambuliwa. Mashambulizi haya ya awali yalilenga viwanja vya ndege na ndani ya nusu saa pekee tangu amri itoke, ndege karibu 300 za Misri zilishateketezwa vibaya, na hadi kufika jioni ya siku hiyo ya kwanza ya vita, ndege zote za Misri na Jordan zilishambuliwa. Mashambulizi ya aina hii hayakukoma kwa siku tatu mfululizo, na mataifa hayo ya Kiarabu yakajikuta na wakati mgumu, maana hawakutegemea wala kuamini kilichotokea. Yule yule rais wa Misri Gamal Abdel Nasser aliyeamuru vikosi vya Umoja wa Mataifa viondoke, ndiye yeye ambaye ilipofika siku ya tatu akawaomba waje wamsaidie. Yaani kwa kauli nyingine ni kwamba vikosi vya UN alivyovitimua ndio vikosi alivyoviomba tena vije vimsaidie. Kule mtaani utawasikia vijana wakisema alijua hajui. Unaweza kujiuliza ni uchawi gani ulifanyika hapa hata Israel ambaye alionekana ndiye atakayepigwa vibaya na kufutwa kwenye ramani ndiye aibuke mbabe wa vita tena kwa kuwapiga vibaya maadui zake walioungana. Ni maarifa tu aliyokuwa nayo Muisrael na kuzichanga vizuri karata zake. Yaani Waisrael wao walichokifanya ni kama afanyacho kobe tu, kuingiza kichwa ndani ya gamba lake ili atunge sheria zake kisha ndio aibuke tena. Wakati mataifa ya Kiarabu yaliyoungana yakitangaza vita, Muisrael yeye aliwaita wanajeshi wake wote waliokuwa likizo. Kama haitoshi, watumishi wengine wote wakiwemo mawaziri waliokuwa likizo wakatakiwa kurejea kwenye majukumu yao. Katika hali isiyo ya kawaida, ghafla Israel ikatangaza tena watumishi hao warudi tu kuendelea na likizo zao kwa sababu hakuna vita yoyote, na wakaweka wazi kuwa Waarabu wanawadanganya, hawana nia ya kuwapiga.
Kuonesha kuwa wanasimamia jambo hilo, wakafungua kabisa na mipaka, huku wazi wakijua kuwa kuna wapelelezi kadhaa wa mataifa ya Kiarabu ikiwemo Misri wanaingia kuwachunguza na kuchukua taarifa muhimu za namna gani wanajiandaa na vita. Nadhani hawa wapelelezi ndio waliowaponza Waarabu, maana walipeleka taarifa kuwa hakuna maandalizi yoyote yanayofanywa na Israel na shughuli za kawaida zinafanyika kama kawaida, ilhali Israel yenyewe inaendesha mikakati yake ya mashambulizi kimya kimya bila mtu yoyote kufahamu. Zipo taarifa zinasema Waisrael walikuwa wanahamisha silaha kwa tahadhari kubwa mno. Silaha ambazo zilikuwa zimefika katika mji wa Haifa zilisafirishwa mpaka ghuba ya Aqaba, maeneo ambayo kijiografia na mapori mengi sana na miamba mikubwa pia. Huu ndio ukawa mchezo wa kuhamisha na kurudisha silaha katika mji wa Haifa. Siku zikawa zinaenda, Waarabu wakiona kuwa mchezo kumbe ni mwepesi tu, kumbe hawakujua, na wakaja kushtuka tarehe 5 waliopanga wao waanze mashambulizi, wakashambuliwa wao tena katika maeneo ambayo hawakuwa wameyadhania wala kuyawekea ulinzi wa kutosha. Sasa wale watu waliokuwa wanashangilia kuondoka kwa vikosi vya dharura vya Umoja wa Mataifa, mashaka yakaanza kuwaingia, huku wakiwa hawajui hatima yao, maana Israel iliongeza mashambulizi zaidi kwa kadiri muda ulivyozidi kwenda. Mashambulizi yalianza Misri katika jiji la Cairo. Msururu wa magari ya kivita ulionekana, huku idadi kubwa ya watu wakionekana kukimbia huku na kule. Watu walihaha kutafuta mahali palipo salama, wakiacha bila kujali makazi yao. Ving'ora na mabomu yaliyokuwa yakisikika sasa yalienda sambamba na sauti za hofu na mashaka kutoka kwa watu mbalimbali. Filimbi na viashiria vingine vya mapigano viliendelea kulia bila kukoma, tena vikipokezana na vikaleta matokeo ya kushangaza kwa mji wa watu milioni 4. Ghafla kupoa. Jiji lilizizima kwa ukimya ambao uliwalaki na kuwakaribisha jeshi la Israel litwae na kuweka kambi na bendera za taifa lao katika miji kama vile Gaza na Jordan. Pia walikuwa wakidhibiti mashariki mwa Jerusalem na ukingo wa Gaza. Kwa ufupi, katika siku hiyo ya kwanza ya vita, majeshi mengi ya Syria na Jordan yaliangamizwa. Kama kungelikuwa na majeshi ya Jordan ya anga, basi huenda yangelivamia anga kupambana na ndege za kijeshi za Israel ambazo siku hiyo zilikuwa zikipiga mabomu maeneo ya Jordan. Hakuna hata ndege moja ya Jordan ilionekana kaskazini mwa Israel. Syria ikawa inapiga mabomu makazi ya watu, lakini katika siku ya pili tu Israel ikachukua udhibiti wa eneo kubwa kusini mwa Jerusalem. Usiku kucha jeshi la Jordan lilianza kujikusanya, lakini Israel ilipambana nao katika ukingo wa Magharibi na hatimaye jeshi la Misri likaamriwa kuondoka Sinai. Ndani ya siku tatu tu za mwanzo, Israel ilikuwa imechukua mji wa zamani wa Jerusalem Mashariki, Sham, Luje, Sinai na miji kadhaa katika ukingo wa Magharibi wa mto Jordan, na baadaye wanajeshi wa Israel wakafika katika mfereji wa Suez. Katika siku ya nne, majeshi ya Misri huko Sinai nayo yakashindwa kabisa katika ukingo wa mto Jordan. Jeshi la Israel likaharibu madaraja yote yanayozunguka mto Jordan. Hatimaye Baraza la Usalama likaitisha usitishwaji wa mapigano huko Mashariki ya Kati. Na wito huu ulikuwa ni haraka iwezekanavyo. Katika siku ya 6 Juni 10, majeshi ya Syria katika milima ya Golan yalishindwa vibaya, na kilichofuata ni makubaliano ya kusitisha mapigano. Ni ndani ya siku 6 tu Israel sasa ikabadilika kutoka mipaka yake iliyokuwa NATO mwaka 1948 na kuwa nchi yenye kudhibiti milima ya Golan huko Ukingo wa Magharibi, ukanda wa Gaza na rasi ya Sinai. Maeneo yote haya yakabaki chini ya uangalizi wa Israel mpaka wakati huu, na sio Misri, Jordan, Syria, Iraq wala Lebanon iliyofua dafu mbele yao. Lakini kwa nini vita hii iliibuka? Chanzo chake hasa ni kipi? Mzozo na mapigano kati ya Israel na Palestina umeanza rasmi mwaka 1948, kipindi ambacho kunaundwa taifa la Israel. Ingawa pia vipo vyanzo vinaeleza kuwa vuta ni kuvuta ya mataifa hayo ilianza mapema tu miaka ya 40, kipindi ambacho taifa la Israel lilianza. Kulipigwa vita ya kudai uhuru kati ya mwaka 1948 mpaka 49.
Vita iliyosababisha mamia ya Wapalestina kuondoka kwa wingi katika maeneo ambayo Waisraeli walidai ni ya kwao na babu zao. Mgogoro ukawa unaendelea kwa njia ya mapigano na vita, lakini ilipofika karne ya 19, mgogoro huo ukachukua sura mpya baada ya kuibuka kwa harakati za Wayahudi, Jewish Nationalism Movement, sanjari na vuguvugu la taifa la Uzayuni, huku pia kukiwepo na harakati ya mataifa ya Kiarabu, yani Arab Nationalism. Ni katika kipindi hiki ndiko ambako mkakati wa kuwarudisha Wayahudi wote walio katika pande zote za dunia hii kurejea kwenye nchi ambayo waliamini ni nchi yao ya asili, ambayo kipindi hicho ilikuwa ikikaliwa na Wapalestina. Ili mkakati huo kufanikiwa, ilibidi kuwekewa nguvu kwa kuanzishwa taasisi itakayopigania harakati za kisiasa za kuanzishwa kwa taifa jipya, ambako kukashuhudiwa kwa uungwaji mkono wa World Zionist Organization na Jewish National Fund. Mwaka 1947, Umoja wa Mataifa ukaridhia kugawanywa kwa taifa hilo kwa Wayahudi na Wapalestine. Wayahudi walikubali, lakini hali ikawa tofauti kwa upande wa Palestine, na sakata likawa kubwa zaidi baada ya mataifa ya Kiarabu kutangaza kuwa wanasimama na Palestine kupinga kugawanywa huko. Na hiyo ndiyo ambayo ilichangia mapigano ya mara kwa mara yaibuke baina ya pande hizi mbili, mapigano ambayo yalisababisha Wapalestina wengi kuhama kwa kukimbilia nchi jirani za Kiarabu wakiwa kama wakimbizi. Mei 14 mwaka 1948, baada ya Israel kujitangazia uhuru wake, mataifa ya Kiarabu yaani Lebanon, Syria, Misri, Jordan na Iraq wakaungana dhidi ya Israel, dhamira ikiwa ile niliyokuambia huko mwanzo, kulifuta katika ramani ya dunia taifa la Israel. Na ndipo hapo vita ya siku sita ilipotokea. Vita ambayo tumeona huko mwanzo namna ilivyompa faida kubwa Muisrael baada ya kuwapiga vibaya maadui zake. Wapo ambao pia wanavitambua vita hivi kwa jina la vita ya Juni 1967 kati ya nchi za Kiarabu dhidi ya Israel. Pia wapo wanaoviita vita hivi kwa jina la vita vya tatu vya Waarabu na Israel. Wapo ambao wanaamini hata leo kuwa huenda historia ya vita hii bado ipo vichwani mwa mataifa ya Kiarabu, na ndio maana hata mashambulizi ya hivi karibuni ya Israel kwa Wapalestina yalipoibuka, hakuna taifa lililoonyesha nia yoyote ya kumuunga mkono Mpalestina wala kuonya juu ya jinai zinazofanyika huko. Kwa Waisraeli wengi, huu ulikuwa wakati wa furaha. Uwezo wao wa kijeshi na serikali yao changa ulikuwa umeonyeshwa vema. Yerusalemu yote na maeneo yote matakatifu zaidi ya Uyahudi yalikuwa chini ya udhibiti wa Wayahudi kwa mara ya kwanza katika miaka 2000. Miaka 22 tu baada ya mauaji ya halaiki, mustakabali wa watu wa Kiyahudi sasa ulionekana kuwa salama katika nchi ya mababu zao. Kwa Wapalestina ilikuwa hadithi tofauti. Zaidi ya Waarabu wa Palestina milioni 1 walikuwa chini ya utawala wa jeshi la Israel, na mamia ya maelfu walikimbia au walifukuzwa kutoka nyumbani kwao. Kwao huu ulikuwa mwendelezo mbaya wa Nakba, yaani janga la miaka 19 mapema, wakati Israel ilipopata uhuru wake na zaidi ya Wapalestina 700,000 wakawa wakimbizi katika mapigano yaliyowazingira. Simulizi hii ina machache yaliyojiri katika vita hiyo iliyopiganwa ndani ya siku 6 kati ya mataifa ya Kiarabu dhidi ya taifa la Israel. Asante kwa kunisikiliza.